2025 ndio zawadi yetu sisi Wanandola, tuna jambo letu. Ndola oye! Kufika kwa mbunge hapa ndugu zanguni ni zile ziara ambazo nilikuwa nazifanya kwenye mashina. Mheshimiwa mjumbe, nilitembelea kila shina kuchukua changamoto za wananchi. Zingine nimpelekea mheshimiwa diwani ambazo zinamhitaji yeye na ameendelea kuzifanyia kazi. Diwani wetu ni mchapa kazi na amejisikia na anaendelea kuzichapa kazi. Zingine jamani, nimekuletea wewe mjumbe, nani ndugu yangu mbunge, utaongea kwa wananchi hapa, utawaambia wananchi wana hamu sana kusikiliza. Lakini naomba nizitaje hizo changamoto ambazo tunazo mheshimiwa mbunge, ili utakaposimama sasa uweze kusaidia na kutupa majibu wana Ndola. Ndola hoye! Hapo vipi? Mheshimiwa mbunge, kero yetu ya kwanza wana Ndola ni barabara kutoka Njebele hadi shuleni Ndola. Kwa kweli mheshimiwa, hii barabara ni changamoto. Tunaelekea kwenye mvua. Mvua ikinyesha mchana, wanafunzi wanakaa madarasani mpaka maji yapungue ndipo waanze kwenda majumbani. Barabara, changamoto ya pili mheshimiwa mbunge ni barabara kutoka Mawenzi ile tulikuwa tuna ile chimbwa mfereji ile, bado ni changamoto mheshimiwa mbunge, haiko vizuri, tunaomba utatusaidia. Lakini niseme kwa ujumla, siwezi kutaja barabara moja hadi nyingine, lakini kwa ujumla barabara zetu katika kitongoji chetu cha Ndola za mitaa sio nzuri mheshimiwa, tunaomba utusaidie. Jambo la pili mheshimiwa mbunge, jambo la pili, kwa kweli wananchi, itafika mahala mheshimiwa mbunge, usije ukashangaa Ndola yetu hii ikalipuka kipindupindu kwa ajili ya maji. Maji kwa kweli mbunge, tunakaa wiki mbili tatu hatuna maji wana Ndola. Ni changamoto kubwa sana. Na tunaomba tu mbunge, niseme tu ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hawa idara ya maji mheshimiwa, tunawaita kwenye mikutano yetu, wao wawape majibu wananchi kuhusu maji, hawafiki. Mheshimiwa mbunge, lingine nakumbuka ulituambia mheshimiwa kwamba lile daraja la machinjio ya nguruwe limeingizwa kwenye mfumo. Lile daraja mheshimiwa mbunge, kwa kweli ni kiunganishi kizuri sana cha wakulima. Wakulima wanatoka kata hii, wanatoka kitongoji hiki, wanaenda kulima Utengule, na pia wanapopata mazao wanatakiwa wayavushe walete huku. Hiki kivuko kwa kweli ni njia nzuri sana na ni njia fupi shortcut kwa ajili ya kuleta mazao yao huku. Lakini si hilo tu mheshimiwa mbunge, lile daraja likitengenezwa vizuri itatusaidia hata soko letu hapa likifunguliwa, basi magari ya Chunya yaweze kupita pale yaingie kwenye soko la Tunduma Road ile kule. Mheshimiwa mbunge, jambo lingine ni kuhusu madaraja madogo madogo ambayo wanafunzi wanavuka kwenda mashuleni. Mheshimiwa mbunge, niseme tu kwamba wananchi wa Ndola kwa kweli toka nimeingia madarakani wamenipa sapota kubwa sana na wameniunga mkono sana bila kujali itikadi zetu za vyama. Tumefanya maendeleo makubwa katika kitongoji chetu, hususan wanandola hawa. Mheshimiwa diwani ni shahidi na mtendaji kata ni shahidi. Wanandola hawa wamejenga darasa mheshimiwa Malama, kwa kitongoji cha Ndola kimejenga darasa moja na ofisi kwa michango yao. Na hatukuishia hapo mheshimiwa, pia wanandola wameshiriki hata kuchimba choo, vyoo vya wanafunzi Malama. Lakini pia hawa wanandola kwa kuungana na vitongoji vitatu ikiwemo Mshikamano na Tunduma Road tumeweza kuwezeka madarasa mawili ya shule ya msingi Ndola kule kwa michango ya wananchi. Na si hivyo tu mheshimiwa, lakini bado mheshimiwa wetu diwani alikuja kutuomba wanandola, tulijenga darasa sekondari mpya ile ya sekondari ya Nsalala, wanandola walijenga kwa nguvu zao na fedha zao. Na si hivyo tu wanandola, Bado tumejenga daraja jipya sasa hivi mheshimiwa, la kuvuka watoto baada ya kuona ni hatari sana shule. Mheshimiwa diwani amepigana, tumepata shule kule ya sekondari mpya ya msingi, na watoto wengine wanatoka huko wanaenda kusoma kule. Ilikuwa shida sana vivuko, lakini Wanandola tumejenga daraja iliyogharimu shilingi 855,500. Hiyo ni michango ya wananchi. Lakini pia tuna daraja lingine ambalo tulikuwa tumelijenga mheshimiwa, pia linapitisha watoto kuelekea Mbalizi tu kule. Tulijenga kwa gharama ya shilingi 912,500. Kwa bahati mbaya sasa mvua ilipokuja ilipiga fonka, daraja limeshuka. Sasa hivi watoto wanapata shida. Hivi sasa hivi tuko mbioni, tufanyeje ili tuweze kulijenga lile daraja? Inawezekana mheshimiwa, kwa sababu tunatupenda sana Wanandola, na kwa jitihada hizi ukaweza ukatuunga mkono kupitia hilo daraja. Mungu akubariki sana.
Zile shule zimejengwa kwa kiwango. Mimi sina kinyongo kabisa. Mheshimiwa diwani pamoja na wenye viti wako, hongereni sana tena sana. Nina imani pale inawezekana mlitoa hata hela za mfukoni kwenu kwa ajili ya kuboresha zile shule, nina imani hizo. Hongereni sana, naomba tuwapigie makofi. Ndugu zangu, swala la barabara lilishaongelewa na uzuri wake wenzetu wa TARURA wana muhitasari, walipita vitongoji vyote vya Mbalizi, Mbalizi yote hii, na tulikubaliana wananchi kuwa hizo barabara ziwe kwa kiwango cha TARURA, na wananchi wakakubali ya kwamba vibaraza vyao wataviondoa wenyewe, na hilo ndio linasubiriwa. Na kwa sababu ilikuwa ni kikao maalum, Mheshimiwa diwani na chama changu cha Mapinduzi ni kulisimamia hilo. Mheshimiwa Rais ametupa kilomita 30 za barabara za lami, tunashindwa mahali kwa kuzipeleka. Mbona mpigi makofi? Barabara oye! Lakini naomba hiyo iwe ya kudumu, kwa sababu maendeleo yana maumivu. Maendeleo ndugu zangu yana maumivu. Na hizo nyumba ambazo mtu anaogopa labda kutoa ndio zitakuwa na thamani kubwa zaidi. Nawaambia Mbalizi itabadilika. Hii Mbalizi itakuwa zaidi ya jiji la Mbeya miaka sio mingi. Na watu walikuwa hawaamini. Wakati mimi naomba ubunge, kulikuwa na vijiji 10 tu vya umeme Mbeya vijijini ambavyo vilikuwa chini ya REA. Vijiji 10 tu. Hizi shule zetu ndio usiseme. Maji ndio usiseme hapa Mbalizi. Watu wameshasahau leo. Lakini ndugu zangu, katika kipindi kifupi hicho, leo hii vijiji vyote vya Mbeya DC, vya Mbeya vijijini vyote kuna nguzo za umeme vyote. Na sasa hivi hatua inayofuata ni kupeleka umeme kwenye kila kitongoji. Na ninachokuomba mnyote, tumeomba hizo umeme wawashe. Kesho kutwa mtakuwa kata hii ya Nsalala. Tutakuja na mtu wa REA kama hayupo hapa leo, ataanza kuifanya hiyo kazi mara moja kwa ajili ya wananchi. Na kuhusu hizi barabara zetu, hiyo ya Mawenzi, naomba sana, na leo nitampigia meneja wa mkoa aweze kuweka kifusi wa TANROADS, aweze kuweka kifusi kwenye hiyo barabara. Lakini nakwenda kuongea na mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa ili watusaidie tunaposubiria lami hizi barabara angalau zipitike. Kwa hiyo nitaomba kifusi ili barabara zetu hizi ziweze kupitika kirahisi. Lakini ndugu zangu, kata ya Nsalala mna bahati mno, bahati kubwa. Wakati mwingine naogopa kuzungumza hayo mambo madogo madogo. Rais wetu ametuletea Mbeya DC hizi bilioni mnazosema ni cha mtoto, bilioni 400 ndio zinazunguka kwenye miradi ya Mbeya vijijini, bilioni 400. Sasa sisi nani kwa Tanzania hii kupewa bilioni 400? Ni nani aliyepata kama sisi? Sasa unakuta maskini wa Mungu anasema kwenye miti hakuna wajenzi.
Watu hawajui, wanaweza kuwa wanabishana kitu kingine ambacho hakipo, hata wenzao hawana. Nilikuwa naomba siku moja mwenyekiti wangu wa chama, labda ingewezekana tuchukue watu wachache wachache wakatembee kidogo Tanzania ili walinganishe linganishe na Nsalala. Nsalala oye! Nsalala oye! Sasa uwanja wa ndege uko kwetu, na ule uwanja wa ndege ni wa kimkakati. Tazara kwa kiasi kikubwa ni ya Mbeya, na kwa Mbeya ni sisi. Ile inakuja kuboreshwa nayo inakuwa ya umeme SGR muda sio mrefu. Mama anafanya kazi na yuko kazini na kazi inaendelea. Na sisi tunasemaje? Wanandola, wana Mbeya, Mama Samia ni mitano tena. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa sababu usipoboresha reli, usipoboresha barabara, hii bandari yetu hata tukiiboresha namna gani haitafanya kazi vizuri. Ndugu yangu, dunia ya leo ni ushindani. Dunia ya leo usifanye mchezo, ni ushindani na ni biashara, na serikali haifanyi biashara. Lakini ndugu zangu, zimeletwa pesa nyingi hapa kwa ajili ya elimu. Ninachowaomba wazazi, vijana, dunia ya kesho, matajiri wa kwanza, tofauti na leo na kesho na huko tulikotoka, ni waliosoma.
Yes, baba.
Wa pili mabilionea ni wakulima. Ndio dunia tunakokwenda. Upende usipende, lazima ule. Na mkulima atauza chakula kwa bei anayoitaka yeye, kwa sababu watu tunaongezeka, ardhi iko vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, nalisema hilo la elimu. Vile vile wanasema mbona tunasomesha watoto hawapati kazi? Hatusomeshi watoto kupata kazi, tunasomesha watoto kuzalisha ajira. Hiyo ndio maana ya elimu.